Wenzangu mnaotoka vijijini mnafahamu familia maskini zilizokuwa zinapewa pesa na TASAF 30,000. Yaani yamekuja masharti, tunajiuliza hawa watu waliotengeneza haya masharti wao wanakaa dunia gani? Zile familia maskini wale wazee, ili apewe zile hela alivyokuwa anapewa mwanzo, lazima akalime barabara. Mbunge unafanya ziara, unakutana na bibi wa miaka 70, 65 amepewa hatua 10 za kupalilia. Utaendelea na ziara au inabidi umsaidie? Na unajiuliza, unajua tuko tofauti. Mtu aliyekulia bofro na siagi huwezi kulinganisha na mtu amekulia uji wa muhogo afu unalima mpaka saa 11. Haya mawazo yanafanyika kwa watu ambao hawafanyi research vizuri vijijini. Kule vijijini ukikuta mtu ameshakuwa mzee, kwanza amezaa watoto 16, halafu naenda kumpimia hatua 10 ili umpe 30,000. Hii serikali ni tajiri sana mheshimiwa. Nilikuwa nadhani haya majukumu yarudi moja kwa moja kwa wakurugenzi ili tudili nao, na hawa waliotengeneza huu utaratibu sio sahihi kabisa. Familia maskini, mtu mzee aliyekimbiwa na watoto wake amewasomesha, mko mjini mmeniga tai, mama analima vibarua tena vya kulipwa 30,000. Hili nadhani pia tunahitaji kuliangalia.